Sasa mimi nina swali la kizushi kwako Bazgar. Nataka unitajie listi ya wasanii watano ambao wanafanya poa kwenye industry ya hip hop Tanzania. Hapa tulikokuwepo, kuanzia namba 5 mpaka nafasi ya kwanza. Wangapi unaweza kuwapa kwenye chati yako? Chap kwa haraka. Okay, namba 5 bwana Bazgar.
Ya, namba 5 tunampa Maarifa, mtoto wa baba Kibaha Finest.
Wow. So kila muda natafuta biki, natafuta hela tangu re, natafuta kiki, natafuta kipi, hata Mola shahidi, japo kisasi ni haki la msamaha. Bora zaidi. Dini ni kitu bora, ila imani bora zaidi.
Pale Kibaha.
Okay, Maarifa mnyama sana.
Yeah. Maarifa, yeah.
Namba 4, let's go.
Ya, namba 4 kwangu, namba 4 nampa Young Killer toka Mwanza.
Young Killer Msodoki Mwanza
Yeah.
Mtoto wa Mwanza.
Mwanza.
Mtoto wa Mwanza.
Okay.
Ukiona kuna mjanja kafa, jua kuna mshamba kazaliwa. So fitch people mlipo nipo, ila mimi nilipo mwiko sio simple. Kuvamia kambi ya jeshi bila pistol, usende kanisani umelewa kama disco. Disco.
Yeah. Mnyama sana. Namba 3 kwenye list ya kwako.
Ya, namba 3 kwenye list yangu anakwenda ya Roma Mkatoliki, namba 3.
Alright, Roma wa Zimbabwe, umeona bana.
Yeah.
Kasim za na mwaka huu mpaka mombe po walaina hapa, maana anachukua vikombe yote na nyanyua makwapa, na kaulidhani mimi ni mkongwe, umefeli mzee baba, mimi ni ng'ombe kimaini na nenepa siku ya mnada anafanya.
Namba 2 mabibi na mabwana.
Ya, namba 2 kwangu mimi anakwenda yani mtu mzima kabisa. Ya, J Mo, J Mo, J Mo.
Mzito mnyama mwenyewe, Jmo wa pesa madafu.
Yeah. Yeah.
Pesa madafu, hata shilingi 100 inapigwa tu ya chindo zetu, si pesa madafu. Pesa madafu, sio mpaka di pesa iwe ndefu.
Okay, mabibi na mabwana, track ambazo zimewekwa zimekuwa 5.
J Mo.
Sasa tumebakiza hii
Moja.
Moja.
moja. Mpo tayari kujua ambaye anashika namba 1 kwenye listi ya wanaofanya poa kwenye industry ya hip hop Tanzania? 1, 2, 3. Let's go! Tukajue namba 1 kwake.
Fid Q, Fid Q.
Hey, Fidi Kubanda.
Faridi Kubanda.
Alright.
Choshe nia kosa ulichokiota kupatia kwa chota kisia na sota je inatosha fidia shibe mdawa ilazi njia sababu mganga yuko juu na fry about the down kumwona star na lamba miguu aseni taji simuhitaji kama ismacha njazienzi.
Kwa nini Fidi Kubanda amekaa namba 1 kwako?
Yeah, yule ni mtu ambaye anafikiri sana.
Okay.
Hakuna kipingamizi, yani hakuna ubishi katika hilo. Ni mtu ambaye tangu ameanza mpaka leo hajawahi kutoa nyimbo mbovu.
Na hajawahi kuchoka pia.
Hajawahi kutoa kazi mbovu. Yaani ni kwamba kazi zake zote ni msumari na zote nafikiri ni mtu ambaye anaweza kuandika vibaya mno.
Okay.
Nafanya portable, unaweza ukasikiliza ngoma yake, kila mmoja unarushiwa ufikiri vile ambavyo wewe unajua amemaanisha nini.
Alright.
Anajua yeye mwenyewe tu. Yeah.
Okay.
Ko.
Ametisha sana kwenye chati ya 5 list ya wasanii ambao wanafanya poa sana. Sasa huyu wa kwanza bwana Bazgar huyu ambaye ni Fidi Kubanda. Kipenge, yani kuna nyimbo gani ambayo alifanya ikakali sana ikakuvutia afu ukatamani ufanye naye hata collab, umeona zile. Yaani unatamani kujua katika ubora ambao alikuwa nao Fidi, hujawahi kuwaza kufanya naye collab maana umempa namba 1 kwenye 5 list?
Sasa hapo niko tofauti kidogo. Yaani namkubali kwa kile ambacho anakifanya, lakini sijamkubali kwamba nifanye naye. Watu ambao nawakubali mimi kufanya nao ni wengine kabisa.
Okay, why? Mwingine kabisa. Kwa nini sasa umempa namba 1 alafu kwenye collab?
Wengine kabisa. Nimempa namba 1, anafanya vizuri, anafanya vizuri kwa kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo nakubali kile ambacho anakifanya.
Lakini sio msanii ambaye anaendana na kasi yako.
Lakini ya sio ambaye anaendana na kasi yangu.
Alright.
Ya.
Ila unamkubali.
Namkubali kwa kile ambacho anakifanya.
Noma, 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 noma.
Ya, kwa kile ambacho anakifanya nampa namba 1. Lakini kwa vile ambavyo mimi na ninachokifanya sasa na wale ambao nawahitaji ukiniuliza basi ni wengine. Inawezekana hata kwenye list hapo wasiwepo au akawepo mmoja katika hiyo list.